إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله في محكم تنزيله، Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo katika kitabu chake. Asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Aya yaelezea siyam. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao kwamba imeteremshwa Qur'ani ndani yake, Qur'ani ambayo bayinati min alhuda wal furqan, ni uongofu aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia mitume waliotangulia na akaukamilisha katika Furqan. Hivyo faman shahida minkum shahra falyasum, kati yenu atayediriki mwezi Ramadhani akiwa yupo kiamboni kwake, kijijini pake, basi na afunge. Waman kana minkum maridan au ala safarin faidatun min ayamin ukhra, na kati yenu atayekuwa ni mgonjwa, hata kama yupo kiamboni kwake, hata kama yupo kijijini pake, akiwa ni mgonjwa au yupo safarini juu ya kipando, lakini safarini juu ya kipando, basi ahairishe funga hii, alipe kwa siku nyinginezo. Ramadhan imepita. Faman kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana kad madha, yeyote aliyekuwa akiabudu Ramadhani, hiyo imetupa kisogo, imeondoka. Leo ni mwezi mwingine kabisa, Shawwal. Waman kana yaabudu Allah, na yeyote aliyekuwa amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah Subhanahu wa Ta'ala yu hai wala hafi. Yani endeleza ibada yako, endeleza wema. Nini anachokizungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kuhusiana mwezi huu wa Shawwal?
Amesema Rasul, man sama Ramadhana, yeyote atayefunga mtukufu wa Ramadhani mwezi, wa atba'ahu sittan min Shawwal, na akafatisha sita katika mwezi wa Shawali, kaannahu sama dahran, atakuwa amepiga swaumu kama yule aliyefunga mwaka mzima. Swaumu mwezi Ramadhani ni 30 siku, ukiongeza sita za Shawwal ni 36. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man jaa bihasanatin falahu ashru amsalahu, yeyote atayefanya wema lillahi, kaufanya wema, atambue kiyamani anaenda kulipwa mema kama hayo 10. Kwa kila wema mmoja aliyofanya atalipwa 10. Waman jaa bisayiatin fala yujza illa mithla, na yeyote atayelifanya baya hatolipwa ila lile moja tu la ubaya aliyofanya. Hadithi na hukumu nyingi, na moja ya hukumu zake tumo katika kukuashiria umuhimu wa kufunga, tumo katika kukuashiria umuhimu wa kufunga mwezi wa Shawwal. Hivyo utambue ukifunga Shawwal hii siku sita, ukitaka wazifatanisha 1, 2, 3, 6 zikatimia. Ukitaka wafunga moja, baada ya siku tatu mbili, baada ya siku tatu wafunga ya tatu, mpaka ukatimiza. Madam zimepatikana ndani ya mwezi Shawwal, basi Shawwal hii utapata siku sita kamili. Ukizijumuisha na 30 za Ramadhan zitakuwa 36, na kila wema mmoja unalipwa 10. 36 hizi mara 10 ni 600, ni 360, na mwaka una 365 siku. Hivyo yeyote atayefunga Ramadhani akadiriki sita ndani ya mwezi huu, malipo yake anaenda kulipwa kana kwamba kafunga mwaka mzima. Fadhila zilioje kwa watakao udiriki mwezi huu. Hivyo ajitahidi mmoja wetu kadri ya uwezo wake, mwezi usimpite. Hakuna ulazima wa kuzifunga zote mtawalia, bali ulazima wa kuzifunga upo. Pamoja na ulazima huo, utambue kwamba sio faradh, sio faradh, bali ni mustahab. Kijana tulia, kijana, tumekuja kuswali, hatukuja kurukaruka. Sio lazima kufunga, maana sio faradh, lakini kila utapofunga utapata ujira mkubwa mno. Na mangapi matatizo tunayo kwa umbali wetu na Mola wetu, tumekuwa na uzito wa kuyatatua matatizo sisi wenyewe, na tukaanza kudhani kwamba kuna viumbe ambao wanaweza wakatutatulia matatizo yetu. Mtu akajikuta aingia kwenye shirki.
Na hali ya kuwa fursa zipo, mimi na wewe tukajisogeza kwa Mola wetu. Fursa zenyewe ni kama hizi, na fursa hii yapatikana mara moja katika mwaka. Tumesema siyo faradh, ni mustahab, yani ni sunna. Na Allah asema nini katika hadithi al-Qudusi kuhusiana na sunna? Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, sio katika Qur'an, ni katika hadithi al-Qudusi. Asema lazala al-abdu yatakarrabu ilayya binawafilin, hato sita mja ajisogeza kwangu kwa yale yaliyokuwa sio faradhi kwake, ajipendekeza kwangu na akajilazimu kujipendekeza, hata uhibba, malipo yake nitampenda tu. Lipi linalofuatia baada ya kupendwa? Faiza ahbabtu, nitapompenda mja huyu, kinachofuatia kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa kana kwamba mimi ndio sikio lake yeye analolitumia kwa kusikia. Wa kuntu basaruhu alladhi yabsuru bihi, nitakuwa kana kwamba mimi ni lake jicho analolitumia kwa kutizama. Wa yaduhu allati yubtishu bihi, na nitakuwa kana kwamba mimi ni mkono wake anaoutumia kwa kushika hili na lile. Wala insaalani, na ikitokeza mja huyu aniomba mimi, la utiyanna, amini usiamini, muhusika siamini aamini, nitampa lile alilolitaka tu. Hii ndiyo fadhila ya kujisogeza kwa Mola wetu. Na tallahi, shahidi Rabbi, subutu kuwa wajisogeza kwa Mola wako, utayapata yale yanayotetwa kwa siri kuwahusu watu fulani pengine, na mambo yenyewe pengine yakawa ni katika ambayo yanaweza yakawa ni madhara kwako, au katika yasiyokufurahisha, au pakatetwa huko kukuhusu wewe, hukuwepo, na wale waliokuwa wakiteta waelewa fika kwamba huna habari, lakini unaweza ukashangaa katika ya walioteta akaja akakutonya, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Hukumuomba aje akuambie, lakini akakuona wewe kama ulipo hapo na yale yaliyo yanayotarajiwa kuzungumzwa au yaliyozungumzwa. Hapana, hapana budi nimueleze Muislamu mwenzangu ni yepi yanayomlainisha huyu aitwe kwa siri waje watete, halafu akaamua kukueleza ili uchukue hadhari. Yawezekana umeambiwa leo ukaambiwa hizi habari ni kwa kuwa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiyapenda matendo yako, maana wewe umekuwa ukijilazimu kujipendekeza kwake Allah hata katika yale ambayo hayakuwa ni lazima kwako, sio wajibu kwako, sio deni, lakini ukaona hapana, anajisogeza kwa Allah. Hivyo tujisogeze kwa Allah kuitumia fursa ya Shawwal, maana Shawwal ikitoka tu twasubiri mwaka mwingine. Je, mimi na wewe tutadiriki mwaka mwingine? Kuna haja fursa hii isitupite. Tuna sita ili kila mmoja aanze kutiania na jaramba alifanye kabisa kwamba Kama kuna Shawali imempita miaka iliyopita, basi tena ama ya mara hii hakubali impite, na ataazimia umri wake wote fursa kama hizi zisimpite. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Tumerudi baada ya kikao. Bila shaka fursa tumeipata ya kila mmoja kutafakar kama alivyopanga bajeti ya siyamu ya mwezi mzima, vivyo hivyo anaanza kuipanga bajeti ya iftari ya sita tu min Shawwal. Lengo kuu alilonalo ajisogeza kwa Mola wake, akiwa aeleza kwamba tija ya kujisogeza kwa Mola wake anaweza akajikuta siye mtu wa kawaida tena, ingawa wenziwe wanaweza wakamhesabu ni mwenzi wao na ni wa kawaida kama wao, lakini mbele ya Mola wake akajikuta ana daraja la juu. Daraja hili kalipata kwa sita tu za Shaaban alizozipuuza mtu wa pili, na mtu wa pili kalikosa daraja kwa sita tu alizozipuuza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, ittaqillah, ewe muumini mche Mola wako, muogope Mola wako, walau bishakki tamrin, japo kwa kutoa sadaka ya upande wa tende. Huu ni mwezi miongoni mwa miezi ya kufanya wema. Tulishe wenye kuhitaji kulishwa bila kujali imani zao, maana twawalisha tukiwa sisi twaiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake. Maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilitokeza kawalisha kabisa hata wale waliokuwa wakiufanyia uadui dini, akiwalisha na kuwafanyia wema. Moja ya siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinyanyuka akapita njiani kuelekea huko anakoelekea msikitini, akakuta njia ipo salama, sio kama kawaida ya kuwekewa miba impate, na akiwa aelewa mwekaji wa miba ni nani. Siku hiyo baada ya kuwa miba hakuipata, alivyorudi tu msikitini akaenda akafanya ziara kwa yule mwenye kuweka miba njiani. Hodi wenye nyumba, tupo nyumba hii, hali zenu zipoje? Tupo salama alhamdulillah. Wale wakashangaa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Leo hii wamechelewa, hawakuwahi. Mtume anakuja kuwafanyia ziara, wakaelewa kwamba kumbe miba tunayomwekea anaipata. Leo hatukuweka, amekuja kutujulia hali, ni wagonjwa, afya tumeipoteza, ndio maana leo hatujafanya kazi yetu ya siku zote. Hivyo mwezi huu ni mwezi miongoni mwa miezi ya wema. Mwezi uliopita umepita, tulifanya wema, tuendelee kudumisha wema, kuwalisha wenye kustahiki kulishwa hata kama wao sio Waislamu. Mwezi huu tuendelee kufanya wema ule ule tulioufanya, na tulivyoanza na khutba tulitanguliza kwamba yeyote aliyekuwa akiabudu Ramadhan, Ramadhan imeyayuka, na aliyekuwa akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha hayyun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yu hai la yamut. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mola wetu, hivi leo hii ikiwa ni Ijumaa ya mwanzo ya Shawwal, tunakuomba tudumishe katika wema.
Na utuwezeshe, utupe viwiliwili vinavyohimili vishindo, tupate kuendea wema tukiwa na afya kamili. Kati yetu waliokuweko hapa, Mola wetu, ukitutoa msikitini hapa ututoe tukiwa sote kama watoto wachanga, hatuna dhambi, na utuwafikishe katika tutakayo kuomba. Wa akimu sala.